Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo matatu ya kila unachokiona duniani, stage hizi tatu ukisipozitambua vizuri, unaweza kukuta maisha yako hayawezi kurukia stage ya pili. Huwezi ukavuka stage ukavukia stage ya pili kama ya kwanza haipo, wala huwezi ukafika ya tatu kama ya pili haupo. Na kila stage katika hizi tatu zina umuhimu kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika maisha ya mwanadamu kuna stage ya kuzaliwa, au niseme ya kutungwa mimba, na kuna stage ya pili ya kuzaliwa au kuishi, na kuna stage ya tatu ya kuondoka, yani kwa jumla kutokuwepo mbele za macho ya wanadamu. Hizi hatua tatu, watu wengi wanaangalia hatua moja tu ya kuishi, lakini hatua ya kwanza hawaiangalii na wala hatua ya mwisho hawaiangalii. Bwana Yesu asifiwe. Ziko hatua tatu za mtu aliyeokoka kubwa kabisa, japo kwamba ndani yake kuna vipengele vitatu vingi sana katika kila kipengele cha kwanza. Hatua ya kwanza ya mtu aliyeokoka ambayo anataka kusimamia ni ya kuzaliwa au kupandwa. Marko 4 mstari wa 32. Kuna hatua ya kwanza, kupandwa. Mtu yeyote akishaokoka lazima uweke kwenye ufahamu wako umepandwa. Hapa wote tulioko ndani ya kanisa tumepandwa. Wengi hawajui kwamba wamepandwa. Na hatua zote hizi tatu zinatawaliwa na kitu kinachoitwa muda au wakati. Na ndipo mahali ulimwengu unaweza ukakuta unawacheka watu. Bwana Yesu asifiwe. Sema hatua ya kwanza ya mtu aliyeokoka au ya mtu aliyezaliwa mara pili ni kupandwa, ambayo watu wengi hawajui kuna muda wa kupandwa. Usipoujua huu muda vizuri, Bwana Yesu asifiwe. Usipojua kupandwa kuna nini? Kuna muda. Hebu sema muda wa kupandwa. Ndio maana akasema kuna muda wa kupandwa, alafu kuna muda wa kukua na kutoa nini? Matawi. Watu wengi wanaangalia, hawaangalii muda wa kupandwa. Nimepandwa lini? Nimepandwa kwenye wokovu lini? Kwa nini nilipandwa kwenye wokovu? Na nilikuwa nimeota nilikojua, lakini leo nimepandwa. Kwa nini nimepandwa? Kwa nini nimeoteshwa kwenye wokovu? Hata mimi sikuwa nilijua nimepandwa, ila baada ya kupandwa au kuoteshwa, kwa nilioteshwa au kupandwa kwa muda time. Kuna watu, kuna mahali adui anaiba. Sema anaiba. Mwambie jirani yako usikubali kuibiwa. Watu wengi hawajui kwamba wamepandwa, na kuna wakati wa kukua, na kuna wakati wa kuotoa mizizi na matawi, na kuna wakati pia wa kutokutoa mizizi wala kuota. Hata Bwana Yesu alipandwa, akaota, akaongezeka, Leo hayupo duniani, lakini leo tunaiona kazi yake. Watu wengi hawaangalii hiyo. Hebu sema muda wa kupandwa sio muda wa kukua, sio muda wa kuongezeka, na kuna muda wa kuvunwa. Watu wengi waangalie kwamba kuna muda wa kuvunwa. Haleluya. Hebu sema muda wa kupandwa, muda wa kuota, wa kukua na kuvunwa pia. Hatutakaa hivi kila siku. Kuna saa hata akasema atakapokuja Bwana nini? Wa mavuno. Kuna wakati wa kuvunwa. Watu wengi wanaangalia tu muda wa kuishi, wanaishi tu. Mwingine anaishi tu holela holela. Sema muda wa kupandwa. Akasema unaweza ukapandwa kama punje haradali, lakini kukua kwako ni tofauti na ile punje. Kuna muda. Hebu sema muda. Hebu sema muda. Sasa utajuaje? Hebu twende Zaburi ya kwanza. Watu wengi hawaangalii muda. Hata kama una matatizo, yape matatizo yako muda. Don't take your trouble as a permanent issue. Usichukulie shida yako kama ni ya nini? Ni ya milele. Ina muda wake. Ipe shida yako muda. Ipe nini? Lipe tatizo lako nini? Muda. Hata Bwana Yesu alimpa Ibilisi muda. Usisababishe maisha yako yawe ni permanent, kwamba wewe ni wa shida. Ni kwa sababu hujui muda. Hujui tatizo hilo ni la muda upi, wa kupandwa, wa kukua au wa kutoa matunda. Hata wakati wa miti inapokuwa, wakati wa miti inapotoa maua, kuna maua mengine upepo ukija yanafanya nini? Yanapuputika, lakini kuna mengine yanakuwa ngangari. Haya yanajua muda wa kukaa pale ni nini. Kuna imani nyingine, usipojua muda wa hiyo imani ukaing'ang'ania, saa ya upepo unapovuma unajikuta na umepuputika, kwa sababu imani yako haina muda. Ndio maana akasema kuna wakati wa kuimba, kuna wakati wa kucheka, kuna muda wa kulia, kuna muda wa kuomboleza, kuna muda wa kufurahi. Wengine hawajui muda ni kitu muhimu. Hebu sema muda wa kupandwa, muda wa kustawi na muda wa kuvunwa. Wengi hawaangalii muda huo, wanaangalia tu muda wa kustawi. Ndio maana wengi wataomba maombi ya kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni ngumu sana kumwona mtu akiomba, Mungu ninaomba muda wa kuvunwa kwangu niwe nimekamilika. Hakuna watu wanaombaga hicho kitu. Hello? Naongea na watu waliokoka. Wengi hawaombagi muda wa kuandaliwa. Hata mtu anayekwenda kuvuna mavuno huandaa mahali pa kufanya nini? Pa kuweka mavuno yake. Kanisa limefika mahali linadili na kitu kimoja tu. Hawajui kuna muda wa kufanya nini? Wa kupandwa, wa kustawi na kuvunwa. Ndio maana akasema mjui siku wala saa. Lakini yule ambaye anatunza muda wake vizuri, ajapo bwana wa shamba atamkuta yuko shambani, anajua ndio muda wa kuvunwa. Akasema nilikupanda kuwa mzabibu, umegeukaje kuwa nini? Mzabibu mwitu. Maanake mzabibu mwema akuwa na nini? Hakujua muda. Emsema muda. Emsema muda wangu.
Hawapendi kuhubiri muda wa kuvunwa. Kuna mtu anadhani kwamba bado mimi nataka kufanikiwa, nataka kula. Hapana, kuna wakati wa kuvunwa. Mwambie jirani, kuna wakati wa kuvunwa. Mwambie kwa sauti. Wangapi wanajua kuna wakati wa kuvunwa? Wangapi hawajui? Okay, nikuulize swali. Ikiwa wewe unajua muda wa kupandwa na ukapandwa vizuri na ukajua kuna muda wa kustawi, ukastawi vizuri, je, atakapokuja yule aliyepanda na anayestawisha akija kuvuna cha kwake, utakuwa na hofu? Kwa nini? Kwa sababu unajua muda wako wa kustawi umefanya nini? Umekwisha. Wengi hawaangalii hichi kitu. Sema haleluya. Sema haleluya. Hebu sema muda. Hebu sema muda. Hebu tuende Waebrania 6. Je, tunautumiaje muda? Waebrania 6 mstari wa kwanza. Sasa somo kuendelea pale, tutaishia mahali. Waebrania 6 tuangalie. Kuna wakati sio kila kitu utakachokisema ni muda wake. Sio kila kitu utakachoomba ni muda wake. Sio kila kitu utakachosikiliza ni muda wake. Vitu vilishapangika kwa muda. Sema kwa muda. Hebu sema kwa muda. Kuna muda wa kula, kuna muda wa kulala, kuna muda wa kuomba. Kila kitu. Hebu tusome kwanza mstari wa kwanza. Tunafanya muda wa kufanya nini? Kama muda haupo hatufanyi nini? Kwa kwamba kuna mambo mengine unajikuta wewe unayatubia, kumbe yalishapita nini? Muda wake. Ni sasa kwa mfano leo unakuta mtu anatubu eti dhambi ya kukwazika na umeokoka, na imeandikwa makwazo hayana budi, lakini mtu huyu anatubu mpaka leo dhambi ya nini? Ya kukwazika, na ana miaka 5 kwenye nini? Kwenye wokovu. Ina maana huyu anatumia vibaya nini? Anatumia vizuri vibaya muda wake. Ukiutumia vibaya muda wako, hutakuwa na muda wa kumshukuru Mungu. Leo mtu anatubia dhambi ya hasira. Niko ndani ya kanisa. Baba Mungu, natubu dhambi ya hasira inanitesa. Leo. Hebu sema leo. Leo mtu anatubia dhambi ya umasikini. Kwa hiyo tusipojua kila kitu na nini, leo mtu anatubia dhambi ya kutokutii. Dhambi ya kutokutii unaitubu leo. Je, ukipewa miaka 20 ijayo utatubia dhambi ipi? Aliyokoka atatubia dhambi ipi? Asiyeamini atubie dhambi ipi? Mungu, ninatubu dhambi ya kuchelewa kanisani leo. Je, utamshukuru? Utakuwa na muda gani wa kumshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza. Hebu sema ya kwanza. Hebu sema ya kwanza. Wewe kuna mafundisho ya kwanza yakipita yamefanya nini? Yamepita. Tushughulike na yaliyoko sasa. Mafundisho, hebu sema mafundisho ya kwanza. Tukiacha kufanya nini? Kuyanena. Kwa unahitaji kuacha kuyanena mafundisho ya kwanza. Tena kusema ya ulimwengu, akasema ya nani? Ya Kristo mwenyewe. Usipotumia vizuri muda wako, hutaka ujue mafundisho ya kwanza ni yapi. Kuna kama ilivyo mafundisho ya kwanza, pia yako maombi. Kumbe ziko baraka za kwanza. Za kwanza kwanza. Sasa hivi hatuko kwenye baraka za kwanza, tuko kwenye baraka za huku juu juu. Lakini watu hawajui. Lakini nashukuru Mungu atupae neema ya kutufundisha. Akaendelea kusema Mwendo ili tufikirie utimilifu. Hebu sema tukaze mwendo ili tufikirie. Kwa ina maana hapa kuna kitu kinachoitwa nini? Muda. Tukaze mwendo, maana ongeza nini? Ongeza bidii ufikie nini? Utimilifu wako. Kuna mahali umeitiwa, kuna kitu umeitiwa, kuna jambo umeumbiwa na Mungu. Kaza nini? Kaza mwendo. Kuna mtu mwingine ukimwambia kaza mwendo, sema mwendo upi? Ina maana huyu hana muda. Yaani anaona muda kwake ni kitu cha kawaida sana. Leo mtu ameokoka, hajui muda wa kuomba nini, hana muda wa kusema nini, ana muda wa kuongea kila kitu. Ukiweza kusevu muda wako, utasevu maisha yako. Usiposevu muda wako vizuri, usipotumia muda wako vizuri, pia utaharibu maisha yako. Kuna muda wa kuambiwa wewe mzuri, pia ana muda wa kuambiwa wewe ni mbaya. Watu wote wanadhani kwamba kila mtu ataniambia mimi mzuri. Pia jiandae, kuna muda wa kuambiwa wewe. Kuna wakati Bwana Yesu aliuambia ule mti, kesho nije nikute nini? Alipokosa matunda aliuambia nini? Ewe mti mbaya, kauka. Na ukafanya nini? Watu wengi wapendagi hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua muda huu sio muda wangu wa kuongea habari hizi, utatumia muda wako kuongea habari ambazo sio za kwako. Inawezekana muda wangu mimi ni muda wa kuzaa nini? Matunda. Siwezi kuongea habari za kufanya nini? Za kupandwa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mimi muda wangu ni muda wa kuvunwa au kuvuna. Siwezi kuongea habari za kufanya nini? Za matunda. Kanisa na mtu aliyeokoka anaweza kaongea muda wa jambo la mtu hata lisilomhusu, akajua ameongea, kumbe umeibiwa nini? Umeshapoteza muda wako. Yule mtu hakujui wala humjui wala hakusaidii lolote katika hicho ulichoongea, wala humsaidii lolote katika ulichoongea, wala huvuni chochote. Zaidi unaongeza shida. Umepoteza nini? Muda. Amesema muda. Akasema mstari huu, akasema neno hili nalipenda. Anasema tusiweke misingi tena. Unaona sasa? Tusiweke misingi wa kuzitubia kazi zisizo na uhai. Tusiweke misingi. Amesema tusiweke misingi. Amesema tusiweke misingi. Yaani wewe huna msingi mwingine utakaoweza kuweka. Ulishawekewa msingi wa kila wakati. Kuna msingi wa kupandwa, kuna msingi wa kuzaa matunda, kuna msingi wa kuvunwa. Mwambie jirani, kila jambo lina msingi wake na kila msingi una muda. Haleluya. Msiweke misingi mwingine tena wa kuzitubia dhambi zisizo, wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na kuwa na imani kwa nani? Kwa Mungu. Leo mtu ana msingi eti wa kusema natubu dhambi ya hasira. Leo wakati ule unatakiwa kueleza habari za matunda. Kuna wakati wa kuzungumza habari za kukwazika, ni mtu ambaye hajaokoka. Ukishaokoka kubali kukwazika kupo kama Yesu alivyokwazwa na kuishi kupo pia. Pige Bwana Yesu makofi. Yaani mimi sikujua walokole wako hivi, wako hivyo. Ni wewe ulikuwa hujafanya nini? Hujajua tu. Wako, sema wako hivyo. Sema wako hivyo. Na wewe ukiona unakwazika, basi kuna misingi mingine bado haijaondoka wapi? Ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Emsema msingi wa kwanza, mafundisho ya kwanza ya awali. Lazima tutoke hapo.
Hebu fikiria kanisa kila siku likawa linamwambia mtu, oh Mungu, tunatubu, Mungu Baba kwa dhambi ya uongo miaka 10. Ukui. Ni sana mtoto unampa uji kila siku miaka 20. Mpaka anafika anaota na nini? Bado unampa lishe, sema lishe. Huyu ataitwa ni nini? Sio mtoto tena huyu. Kuna mtu amekuja kanisani, ni ukweli ana shida, lakini Mungu ameshaandaa chakula chake. Yeye anang'ang'ania nini? Shida yake. Ukiona unang'ang'ania tatizo lako, jaribu lako, jua huna muda wa kukomboa huku duniani. Ukombozi tunaotafuta una nini? Hebu sema una muda. Hebu sema una muda. Akaendelea kusema neno hili, na kwa mafundisho ya ubatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu za milele. Na hayo tutafanya Mungu akifanya nini? Hebu sema akitujalia. Hebu sema akitujalia. Sema nikijaliwa na Mungu nafanya. Nasema hivi, narudia, lipe tatizo lako nini? Muda. Hata kama ni shida, ipe muda. Iambie siku 7 toka. Sema haleluya. Sema haleluya. Nisikilize, kuna muda wa kuingia na kuna muda wa kuomba na kuna muda wa kunyamaza. Kuna muda wa kusifu na kuna muda wa kuabudu. Kuna muda wa sadaka na kuna muda wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Sema kupandwa. Sema kupandwa. Kwa watu wengi akasema tena tukapandwa kando ya kijito cha nini? Ili tufanye nini? Tuzae matunda kwa wakati wake. Mwambie jirani yako, lipe tatizo lako muda, au lipe hitaji lako muda, au yape maombi yako muda. Chochote ukiombacho toa muda. Sio kila siku utaomba chakula, si ndio? Kuna wakati pia nao wasikilize wengine wanaomba nini? Pige Bwana Yesu makofi. Sio wakati wote utalia njaa. Basi wakati mwingine sikiliza wanaolia nini? Maana wewe tayari utatoka kwenye muda wa kulia nini? Njaa. Adui, epuka mkono wako namna hii. Adui akitaka kutesa, anakutesa kwenye nini? Anavuruga muda wako. Jesus. Muda wa Mungu haukusubiri wewe. Yaani kama usipoenenda na muda, na muda wa Mungu siku zote unashikiliwa na Roho Mtakatifu. Mwenye kutawala muda wetu wa kupandwa, kustawi na kuvunwa ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Usiombe, usitende, usiabudu, usisifu pasipo nini? Muda uliotakiwa. Inawezekana tukasema sasa inua mikono yetu tumwabudu Mungu. Ile unainua mikono. Ni wewe tu Bwana. Mungu anajua kabisa huu muda nimekupa, nakupa dakika 5 za kuabudu katika roho na nini? Ukasikia kichwa sikio linawasha, ukapitisha kidole wapi? Sikio. Mara ukasikia nywele zinawasha, ukakuna nini? Mara ukasikia tumbo la nini? Mimi nakwambia umeshaibiwa. Totally umeshapotezewa. Manake mtu anayelinda muda wa roho hasikii kuwashwa wala hasikii kuuma. Roho anatawala vitu vyote kwa muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hujaelewa Luka 22. Angalia, usipoelewa vizuri, hata Mafarisayo walicheza na Bwana Yesu kwa muda, na walicheza na pia kwa kutumia muda.
Muda. Lazima ujue muda ni nini. Muda ndio uhai wako. Muda ndio uhai wako. Muda ndio afya yako. Muda ndio kila kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kujua muda, hebu sema muda. Tukaangalie jinsi gani iliyotokea tukio hili. Luka 22 mstari wa 3, wa 4 na 5. Tukaangalia taarifa hii na 6. Anasema maneno haya: Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Mstari wa 4, akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Unaona sasa muda. Nataka uangalie muda, adui anajua. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Mstari wa 6, tusome wote. Soma tena. Rudia tena. Sema akatafuta nafasi. Hebu sema nafasi. Pa kumsaliti pasipo kuwapo makutano. Kwa hiyo angalia jinsi gani ambapo adui anautumia muda vizuri sana mahali pa kukamata wewe. Kwa hiyo shetani alimuingia Yuda Iskarioti, na alipomuingia Yuda Iskarioti akaweka muda kwa nani? Kwa Yuda Iskarioti. Bila Yuda Iskarioti kufanya nini? Kujua. Nisikilize kwa makini. Naokoa maisha ya mtu mmoja leo. Naponya maisha ya mtu mmoja leo. Shetani alimuingia nani? Yuda. Na akaweka muda wake kwa nani? Akautafuta muda ambao Bwana Yesu hatakuwa kwenye nini? Lakini haukuwa muda wa Yesu. Nataka nikupe siri. Nikupe nini? Akasubiri wakati Bwana Yesu hayuko wapi? Kwenye mkutano. Maana anajua akienda wakati wa mkutano jeshi alilonalo ni kubwa. Akamvizia akiwa peke yake amsaliti. Na alipomwingia akamwekea tamaa ya vipande vingapi? 30. Ile tamaa haikuwa ya Yuda, ilikuwa ni ya muda wa Ibilisi kukaa. Adui alipanda, sema akapanda muda wake kwa Yuda Iskariote. Kwa muda wa kumsaliti Yesu ulipandwa na nani? Na shetani. Na muda wa kumtumikia Mungu ulipandwa na nani? Na Roho. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na amuru ya Ibilisi, rudisha muda wangu, rudisha muda wangu, rudisha leo, rudisha saa hii, rudisha leo hii kabla jua halijazama, rudisha leo hii, rudisha leo hii kwa jina la Yesu. Unarudisha, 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 maana ulichoiba hakistahili kuibiwa, sio cha kwako. Muda wako umepita, muda wako umekwisha, muda wako sio kwangu, wala muda wangu sio kwako. Hutanipa muda wako, hutatumia muda wangu, wala sitatumia muda wako. Rudisha muda wangu, rudisha muda wangu, muda wa afya, baraka, uchumi, ibada, maombi, sifa, majibu. Rudisha kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie tena mara ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie mara ya tatu asikie.
Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kama aliiba anatakiwa kufanya nini? Mara ngapi? Hebu sema mara saba.